Tupo kwenye maandalizi ya bonanza ambayo tunaliita Mandingo Nyerere Cup Bonanza. Bonanza hili ni maalumu kwa ajili ya kumwenzi baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa sisi kama Mandingo Veteran tumeandaa bonanza hili ambalo linajumuisha timu mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali, na bonanza letu litafanyika katika viwanja vya Popatlal tarehe 15 na tarehe 16. Timu ambazo zinashiriki kwenye bonanza hili ni timu kutoka Arusha, tuna timu kutoka Dar es Salaam, tuna timu kutoka Tanga, tuna timu kutoka Mbeya na tuna timu kutoka Morogoro ambazo zitajumuisha timu 12 kwa ajili ya mashindano haya ya kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sababu ya kufanya bonanza hili la kumwenzi baba yetu wa taifa, kwanza kabisa tunatambua mchango wa baba wa taifa katika masuala mazima ya michezo. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mpenzi wa michezo na alikuwa ni shabiki mzuri kabisa wa moja ya vilabu vya mpira wa miguu hapa Tanzania, lakini naye mwenyewe alikuwa ni mchezaji wa mchezo wa bao, ambao hii yote tunaijumuisha kama michezo. Kwa hiyo tunafanya hivi kumuenzi na kuonyesha kumbukumbu hii ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kimsingi huu ni msimu wetu wa 4 wa maandalizi haya ya bonanza hili kubwa kabisa kufanyika, na kila mwaka tunalifanya bonanza hili la kumwenzi hayati baba wa taifa mwezi huu wa 10. Kwa hiyo ni kila mwaka, lakini huu ni msimu wetu wa 4. Na maudhui yetu ya msimu huu wa 4 au kauli mbiu yetu katika msimu huu wa 4 tunasema kwamba tutunze vyanzo vya maji, kila tone la maji lina thamani. Kwanza kabisa mbali na burudani ambayo wanatanga wanatakiwa waitarajie, tunaweza kusema kwamba wanatanga kwanza wajiandae vizuri, kwa sababu kutokana na wageni hawa kuingia katika mkoa wetu, wanafungua fursa mbalimbali, kwa maana ya kwamba wanapofika hapa ni lazima walale, wanapofika hapa ni lazima wale, wanapofika hapa ni lazima wafanye huduma za kifedha, kwa maana ya kutoa fedha, kufanya matumizi. Wanapokuja hapa wanafanya huduma nyingi mbalimbali pamoja na za utalii. Kwa hiyo kwanza kabisa bonanza hili linafungua fursa za kiuchumi kwa wanatanga. Mama ntilie watafika hapo, watauza vyakula, watauza maji, watauza kashata, watauza alkasus. Kwa hiyo kimsingi tunafungua pia fursa mbalimbali za kibiashara kutokana na bonanza hili. Lakini pia sasa kutokana na kwamba michezo hii tunaileta kwa ajili ya furaha, kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya kufahamiana. Kwa hiyo wanatanga wakaribia hapa kuja kuona watu wazima ambao wamecheza mpira zamani, lakini sasa hivi hawapo tena kwenye mpira wa ushindani, wanakuja hapa sasa kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kutengeneza network. Lakini mara nyingi napenda kusema kwamba Mandingo Veteran Football Club hii ni taasisi, hichi ni kama chuo cha masuala ya mpira. Kwa hiyo hata vijana ambao wako katika mpira, wanacheza mpira, vijana wadogo wanacheza katika middle age football, wanaweza wakaja kuangalia jinsi ambavyo watu wazima hawa wanacheza mpira, wanapata zile basic, wanapata shule, wanapata elimu kwamba mpira unapigwa hivi, mpira unachezwa hivi. Na hii ndiyo maana kubwa kabisa ya kuandaa pia michezo hii, mbali na fursa tunazozifungua, lakini pia tunaleta burudani katika mkoa wetu huu wa Tanga. Kwanza kabisa wito wangu kwa wanatanga, nawakaribisha katika viwanja hivi, lakini pia wito wangu mwingine ninawaomba wanatanga wawe wakarimu kwa wageni. Wanakuja wageni hapa kutoka mikoa mbalimbali, wazijue tamaduni zetu Tanga, wajue vitu vya Tanga. Kwa hiyo tuwakarimu hao wageni, lakini tuwakaribishe sana katika viwanja hivi vya Popatlal waweze kuja kupata burudani za kutosha kabisa. Shukrani zangu za kipekee sana ziwaendee wadhamini ambao kwa kweli wamekuwa nyuma yetu katika mabonanza haya tunavyoandaa kila mara, na kwa nauni msimu wa 4. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana Thinkers Pub, naomba niwashukuru tena Rigo na Ivera Hotel, niwashukuru tena Case Wine, niwashukuru Mako Insurance, niwashukuru mamlaka ya maji Tanga UWASA. Hawa ni watu ambao kwa kweli wametushika mkono kuona kwamba tunasogea na tunafanya kitu kikubwa zaidi. Na moja ya vitu ambavyo tunatamani kuvifanya ni kufungua fursa hizi katika hata wilaya nyingine. Kwa hiyo uongozi chini ya mwenyekiti wetu Bwana Kennedy Mwakalindile na katibu wetu Bwana Jumaa, tunajua ile safu ya uongozi wanakaa vizuri na tunatamani tuweze kutoka sa msimu mwingine naofuata labda tukafanye Handeni ili tuweze kufungua fursa za biashara kule, tufanye Lushoto, tufanye Korogwe. Kwa natoa wito pia kwa makampuni mbalimbali na wadhamini mbalimbali ambao watapenda tuweze kusherekea sherehe hizi za kumuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kupitia Mandingo Nyerere Bonanza Cup. Tunawakaribisha sana na nipende kuwashukuru tena.
Kiujumla maandalizi tuko vizuri na huwa hatukosei siku zote, tuko vizuri kuanzia kwenye benchi la ufundi, viongozi mpaka mwalimu na kiuchezaji pia kiujumla. Yaani kila mwaka tunakuja kivingine zaidi. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa ni kushinda, waje kufurahia timu yao.